Shalom, shalom, mpendwa mfuatiliaji, mwanafunzi mwaminifu, na wewe ambaye siku zote umekuwa ukitaka kujifunza na kujua siri za ufalme wa mbinguni, nikusalimia sana mahali popote ulipo, mahali pa utawanyiko. Jina la Bwana likubariki, jina la Bwana likuinue. Shalom, shalom. Ni Mwalimu Chris Deogratias na channel yako inayofahamika kwa jina zuri, jina pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV. Napenda nikukaribishe sana katika mwendelezo wa somo letu, namna kuzimu inavyotumia mpira au michezo, hasa hasa mpira, kuhakikisha inapeleka 98% ya watoto walioko duniani waende jehanamu. Na hii sio kupitia mpira peke yake, kama tulivyoanza katika masomo yaliyotangulia. Shetani amewekeza katika kila nyanja ya maisha. Ukienda kwenye uchumi utakutana naye, ukienda kwenye michezo utakutana naye, ukienda kwenye elimu utamkuta. Kwa hiyo anaingia kila mahali. Lengo hasa lilikuwa ni kuteka ulimwengu wote, lakini hata sasa hawezi, kwa sababu Yesu bado hajalichukua kanisa lake. Kwa lazima wawepo watu, hata kama dunia itahalalisha dhambi, lazima wawepo masalia. Na mara nyingi Biblia inasema msiogope enyi kundi dogo, sio wengi wanaoingia mbinguni. Hata Bwana Yesu alipozungumza mifano ya watu wanaopita njia nyembamba na njia pana, akasema njia ni nyembamba na imesonga sana, na ni watu wanaoiona hiyo njia ni wachache sana. Na hata katika ile Luka, katika kitabu cha Luka sura ya 13, mwanafunzi mmoja akamuuliza Bwana Yesu, hivi wanaookolewa ni wengi? Akamwambia sio wengi, jitahidini kupitia mlango ulio mwembamba. Kwa hiyo anafundisha kwa watu wanaoingia mbinguni sio wengi kama walivyo makanisani, sio wengi kama walivyo duniani, na sio wengi kama vile walivyo katika jamii za kawaida. Ni wale masalia tu, wale waliofuzu, kama alivyosema Bwana Yesu katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 21. Sio kila anayemwita Yesu Bwana Bwana anaingia mbinguni, la hasha. Ni wale tu waliofuzu, walioishi sawa sawa na neno lake la kweli. Hao ndio wana nafasi. Kwa hiyo ni nani na nani? Wewe na mimi tunayo nafasi, tutengeneze mambo yetu, tujifunze. Nikukaribishe tena, karibu katika somo letu, endelee kupokea maarifa. Pale ulipokosea fanya matengenezo, Bwana yu aja. Ni Mwalimu Chris Deogratias, nikukaribishe sana katika chaneli yako pendwa Goshen One Injili na Ushuhuda TV, na nikuombe sana kama ni mara yako ya kwanza basi subscribe kwa kugusa kwenye alama iliyoandikwa subscribe, kisha ikitokea alama ya kengele basi gusa alama ya kengele ili tunapoleta ujumbe uwe unakufikia moja kwa moja. Leo tunaendelea na sehemu ya tatu, tunaangalia vile ambavyo kuzimu inatumia mpira au michezo kuhakikisha inapeleka 98% ya wanadamu walioko duniani wote waishie jehanamu ya moto. Nimkaribishe sasa Roho Mtakatifu, yeye ambaye ni kiongozi, ili aweze kuwa mwalimu katika somo letu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya wakati huu tena. Asante kwa kuwa umetupa kibali, umetufanya tuwe hai machoni pa nchi hata sasa, ili tuendelee kufikia kusudi lako kwa kupokea maarifa. Asante Mwokozi, ninajiweka wakfu mikononi mwako, ninamweka na mtazamaji na mfuatiliaji, mwanafunzi mwaminifu anajifunza siri zako kwa chaneli hii. Bwana, usimpungukie wala usimwache, zaidi yote kafungua ufahamu wake na akili zake, ukampe kupokea maarifa na kuyaishi katika jina la Yesu Mwokozi. Baba, ninakushukuru. Amen. Kama ni mara yako ya kwanza basi tuliangalia sehemu ya kwanza, tukapita sehemu ya pili ya somo letu, na leo tunaendelea sehemu ya tatu, yamkini ndio sehemu ya mwisho ya somo letu, au ya mwisho inaweza ikawa ni ya majumuisho kupitia somo la kwanza hata la tatu kwa haraka. Lakini na leo tunaangalia mambo mengine ambayo hatukuyazungumza katika sehemu ya kwanza na sehemu ya pili, ambazo ni mbinu mkakati za kuzimu, lakini zimekuja kwa staili ya michezo ili wanadamu wajinga wao wajue wako kwenye michezo, ila kumbe katika kuwepo kwenye michezo wanamkufuru Mungu, halafu mwisho wa siku wakakataliwe mbele za Mungu. Katika sehemu ya kwanza na ya pili tujifunza vya kutosha. Ikiwa haujapata hizo video, basi angalia sehemu ya kwanza na ya pili, alafu kisha uje sehemu ya tatu. Lakini leo jambo la kwanza ambalo tutaenda kulizungumzia katika sehemu ya tatu ambalo ni mbinu ya shetani. Ndio maana amehamasisha mipira.
Katika sehemu ya kwanza tulisema mpira miaka ya 90 ulikuwa sio dili. Hata ukikutana leo na wachezaji waliocheza mpira miaka ya 90, 2000 kurudi nyuma, watakwambia zama zetu sisi mpira ulikuwa ni kipaji, lakini sasa hivi mpira ni biashara. Na unapozungumza biashara unazungumza habari ya pesa. Sasa unapozungumza habari ya pesa ndipo shetani anapopiga kambi, hapanduki, haondoki, kwa sababu pesa ni karibia kila kitu. Kwa hiyo palipo na pesa ndipo adui naye yupo, ili kwa kutumia pesa awakamate wengi. Kwa utamkuta kwenye biashara, utamkuta kwenye michezo, kwa sababu michezo ni biashara. Kwa kuwa makini, sikiliza, ujifunze ili ujue kusudi la ibilisi katikati ya mpira. Mbinu ya kwanza au jambo la kwanza katika sehemu hii ya tatu, tutazungumzia mavazi. Tutazungumzia mavazi, jinsi gani kuzimu imebuni na kuleta mavazi katika mpira ili watu wavae, wao wakijua wako kwenye mpira, lakini ni kinyume na mapenzi ya Mungu na hakika hawataingia mbinguni. Neno la Mungu linasema kama ni wanawake, anasema vaeni mavazi ya kujisitiri. Hata mwanamume huwezi ukakaa barazani kwako umevaa singlet au umevaa kikaptula au vijana wanaita kinjunga, hapa haiwezekani. Kwa hiyo lazima mavazi yetu yawe yale ya kujisitiri. Kwa hiyo kuzimu wakiwa wanafahamu hilo kwamba ni agizo kutoka kwa Mungu, wakawa wameanzisha mavazi hasasa kwenye michezo ya wanawake. Mwanzoni kabla ya mapinduzi makubwa, wanawake walivaa nguo za michezo, lakini zile nguo ambazo zilikuwa za kujisitiri pia zilikuwa ni sketi na blauzi zake, lakini pia zikiwa na bukta ndani. Lakini baadaye mwisho wa nyakati kuzimu walipogundua suruali ndio machukizo zaidi, wakaamua kutoa kabisa huo mfumo. Sasa hivi nenda kwenye maduka ya michezo, kati ya maduka 10 ukikuta zile nguo sasa hivi labda ni mawili au matatu, lakini mengi utakuta tayari wameshaondoa. Na sasa hivi wanawake wanafikiri mavazi yao ya chini labda ni track. Hapana, mwanamke hatakiwi kuvaa suruali, ndiyo kanuni. Kwa hiyo kuzimu wameleta mapinduzi, wameleta suruali kwa wanawake kupitia michezo, iwe ni mpira, uwe ni volleyball au michezo mingine iwayo yoyote. Naomba mwenye kusikia asikie. Biblia inasema wanaotaka kuishi maisha ya utauwa nyakati za mwisho wataudhiwa sana. Kwa nini? Kwa sababu katika kila jambo utakapotaka uingie ukajipatie kipato chako, unakuta shetani ameweka kizuizi. Kwa hiyo unakuta unaishia kiwango fulani, kwa sababu mambo yanayoendelea huko ndani ni ya aibu. Lakini pia kwa hiyo shetani ameingiza mavazi ya utupu kwa upande wa wanawake, mavazi ambayo yanaonesha maungo yao, yanaonesha kila kitu. Na kwa ushahidi, japo sio ushahidi wa kisheria, unaweza kama unafuatilia michezo, unafuatilia wanapohojiwa sana sana akina dada, malalamiko yao makubwa. Hata vilabu vya Ulaya baadhi ya watu walishtakiwa kwa makosa ya kufanya mahusiano na wale wachezaji waliokuwa wanatakiwa wawafundishe kama makocha ambao ni wanawake. Lakini ukikaa nao vizuri, kwa nini walifanya nao zinaa, utakuta wale wanaume yamkini watakuambia kwa sababu ya kule kuwa wazi, kuwaona, kwa sababu mwanamume, akili ya mwanaume huwa inachanganyikiwa pale anapoona maungo ya mwanamke kuwa wazi, anapoona matiti yake yako wazi, anapoona mapaja yako wazi. Kama ana hofu ya Mungu hawezi kudhibiti mwili kama Wagalatia 5:24. Sio mtu wa Kristo huyo, mtu ana tamaa, hawezi kujizuia. Kama vile neno linavyosema, pasipo maono watu hushindwa huacha kujizuia. Ikiwa mtu anakusudia mbingu, basi anaweza akajizuia akajilinda dhidi ya dhambi. Lakini kama hana kitu ambacho anakikusudia mbele, anaweza akafanya maovu, kama leo wanadamu walivyojikinai machoni pa nchi, wanafanya dhambi mbalimbali, wanafanya kila kitu wakifikiri labda ndio mwisho wa maisha yao. Kwa hiyo mavazi ya utupu, mavazi yanaonyesha maungo. Angalia hata ingia mtandaoni, angalia sio Olympic Games, ni mavazi ambayo mwanamke yuko anakuwa wazi kabisa, kitu ambacho kwa mwanaume ni tatizo kubwa. Na uthibitisho tunauona baadhi ya makocha hata Ulaya au timu baadhi ya maeneo, wengi ukikaa nao wanalalamika kwamba tunafanyiwa hivi vitendo kwa sababu hao wanaume wanaotufundisha wanapoona maungo yetu kuwa wazi huwa wanashindwa kuwa wavumilivu, na mwisho wa siku wanatutaka. Kwa hiyo tukikataa tunaweza ikaathiri michezo yetu, kwa tunalazimika wakati fulani. Ndivyo hivyo ambavyo unaweza ukasikia kutoka katika vinywa vya wanamichezo wengi akina dada, kwa sababu kubwa ni kuvaa mavazi ambayo yanaweka wako wazi na kinyume kabisa na neno la Mungu. Biblia inasema vaeni mavazi ya kujisitiri, Timotheo sura ile Ya pili ule mstari wake wa 3. Lakini pia mavazi hayo hayo, jambo jingine, yanaletwa duniani yakiwa yanaashiria labda bendera au chata za vyama vya kuzimu. Kutakuta ni kampuni au ni chama cha siri kimedhamini michezo na wanaleta jezi, wataleta mavazi, watu watavaa. Angalieni hata hizo timu, tuseme tuchunguzeni vizuri, mtaona nembo zake nyingi zina alama za siri ambazo watu hawazijui wengi, lakini zinaashiria vyama vya kumwabudu ibilisi kwa siri. Kwa unapovaa ikiwa wewe ni Mkristo, basi Ukristo wako unafia hapo. Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ndio maana Mtume Paulo anatuambia, je, mnaweza mkashiriki kikombe kimoja na Mungu wenu na kikombe kimoja na mashetani, au mnamtaka kumtia Mungu wenu wivu? Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo utaona sasa hivi nguo zote zina nembo, zina chata mbalimbali. Kama haujui, hautajua mpaka anayejua akujulishe. Lakini kama unajua utakuwa hata kama nikukaribishe kwenye comments, twende pamoja kwamba ni kweli nguo nyingi leo hii, makampuni mengi leo hii ni asiri, kwa hata alama zao ni za siri, lakini unapovaa Mkristo zinakunajisi. Maana ukiwa kama wewe ni mwanachama fulani alafu ukavaa nguo ya chama kingine, wanachama wenzako huwa hawakuelewi. Ndivyo hivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa roho. Unamtia Mungu wako wivu, lakini unajinajisi binafsi. Wewe ni hekalu la Roho Mtakatifu, hautaki kuchukua kitu cha shetani na kuweka juu yake. Kwa hiyo unajinajisi na mwisho wa siku unahesabiwa hatia na utakwenda jehanamu. Lakini pia mavazi hayo mengi yanaletwa na chata zinazotangaza kazi ambazo zinamuasi Mungu. Kwa mfano nyingi utakuta ni matangazo ya pombe au matangazo ya mabia fulani, au utasikia ni matangazo ya kamari. Sasa hivi habari ya mjini ni kubeti, watu dunia haijui kama kubeti ni dhambi. Uwe umepata, umebeti umepata au umekosa, wala tu umecheza kamari, basi wewe tayari jina lako liko kwenye kitabu cha hukumu na unasubirishiwa aidha utubu ubadilike au uendelee na kiburi chako, ujiweke akiba kwa siku ya hasira na ya ghadhabu ya Mungu. Lakini pia utakuta mavazi yanahamasisha pia ulevi, matumizi ya sigara na vitu vingine vingi ambavyo ni kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Sasa ikiwa wewe ni Mkristo na umeenda umevaa nguo labda inatangaza sigara, au umevaa nguo inatangaza vifaa vya kufanyia zinaa, tayari Ukristo wako unaishia hapo. Wala sija kwambia mtu kwa sababu eti kazini, hapana. Kwa sababu ya sio kila kazi inamfahamu Kristo, sio kila biashara inamfahamu Kristo. Ndio maana nasema watakaotaka kuishi maisha ya utauwa, Timotheo, wataudhiwa. Kwa nini? Kwa sababu hutapaswa kufanya kila kitu ambacho wenzako wanafanya. Lazima uchague. Ndio maana kutembea katika njia nyembamba. Kwa hiyo mavazi mengi yanatangaza kazi za kuzimu. Ukiwa unatembea mtaani umevaa vazi, kaandika tu Yesu anaokoa, hata kama hujatamka neno, ukapita mbele za watu wakatazama, tayari umehubiri. Vivyo hivyo na ukivaa nguo imeandikwa mgongoni salama, imeandikwa mgongoni si ukimpenda utamlinda, na michoro iko pale, manake tayari umehubiri. Watu wengine ambao walikuwa na hofu na nini, umewapa maarifa na wataenda kufanyia kazi. Kwa hiyo utakuwa umemuingizia shetani roho za kuzimu kwa ajili ya kwenda nazo kuzimu. Kwa hiyo angalia, kama tulivyosema katika masomo yaliyotangulia, kila mwanadamu ni mwinjilisi, ila ni mwinjilisi wa ufalme gani inategemea na nini unachokifanya, aidha kwa maneno au kwa matendo au kwa ishara zako. Unawavuta watu kwa shetani au unawapeleka watu kwa Mungu. Ikiwa unawapeleka watu kwa Mungu, basi ni heri. Kwa hiyo mavazi mengi ya michezo hayawafai wa Kristo. Kwa nini? Kwa sababu yako utupu, halafu vile vile yanatangaza kazi za kuzimu ambazo ziko kinyume na Mungu wetu. Lakini jambo la tatu ni nembo, ni alama za vyama vya kuzimu, ambapo huwezi ukatangaza kazi za kuzimu halafu bado ukakubalika mbele za Mungu. Lakini jambo la pili ambalo linamfanikisha shetani kwa kutumia mpira kuteka 98%, kufanikisha hii mission ya kuteka 98% ya dunia. Dhana ya pili ni kuwafundisha wachezaji ishara. Mapepo huwa yanawavuvia watu. Nafikiri watu wanasema mzuka. Likifungwa goli watu wanafanya mizuka, wanapandisha mzuka, wanafanya hata mambo ya ajabu. Wengine walikisiana labda hata hadharani wakafanyiwa hata sheria zikawahukumu, wengine wakafanya mambo ya ajabu sana kwa sababu ya nini? Ya wakupagawa na mapepo. Kama tunavyosema kwenye uwanja wa mpira, mapepo yanajikusanya. Kwa hiyo yanavizia wakati mtu anapotaka kufunga goli au anapofungwa goli kusababisha mauti. Wengine wanasema amekufa kwa mshtuko. Wengi wanapigwa Kwa sababu tu hatuoni katika ulimwengu wa roho kinachofanyika. Lakini mapepo wapo kwa ajili ya kuwaua wengine kwa mshtuko, lakini wengine kwa furaha tu anaweza naye akaondoka. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Lakini wengine pia akishashinda utaona anafanya ishara. Ishara sitaki hata kuzionyesha, lakini ziko ishara nyingi. Watazamaji wa mpira sasa hivi karibia 98% ya watu wanaangalia mpira, bila shaka utakuwa unafahamu. Biblia inasema hakuna sauti, hali kadhalika hakuna alama isiyo na maana duniani. Hakuna alama wala hakuna sauti isiyo na maana duniani. Kwa ndivyo hivyo unavyoona wachezaji. Kinachofanyika ni hivi, katika ulimwengu wa giza watu wengi, wengi leo hii wamefanya maagano na kuzimu. Ukisoma katika Isaya 28 ule mstari wa 15, anasema tumepatana na kuzimu, wala pigo lipitalo halitatukaribia, maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu. Ndivyo hivyo wanadamu, kama vile shetani alivyomshawishi Bwana Yesu akamwambia, angalia mji unauona na fahari zake zote, kila kitu kitakuwa mali yako endapo tutakubali kunipiga magoti na kunisujudia. Ndivyo shetani alivyofanya leo hiyo mikataba kwa siri na watu wa kada zote, sio wasanii, sio wachezaji, sio watu wa kada gani. Wengi ni hivyo, ukitaka kuwa maarufu kubali kunifanyia hiki. Kwa hiyo wengi wamekwama katika hilo jaribu na wamemsujudia shetani. Ndio maana amewapa amri, wewe nenda, ukitaka kuwa maarufu fanya ishara hii. Mwingine ataenda saluni atanyoa, ishara mbalimbali labda za namna ya usalimianaji. Anafika anasalimia, wanaingia kwenye mpira, au akifunga goli anatoa ishara fulani. Kwa hiyo kwa kuwa nyuma ya mpira dunia nzima wanatazama, watu wataanza kuiga zile alama. Ndivyo utakuta hizo alama baada ya muda mfupi ziko mtaani. Labda mchezaji fulani ni maarufu, basi akifanya ishara fulani utakuta mashabiki wake wote wataiga bila kujua ile alama labda ni ya kumtukuza Lucifer, ile alama labda ni ya kutukuza chama fulani. Sasa kwa kufanya vile, tayari kwenye ulimwengu wa roho unanajisika, unakuwa umemchukiza Mungu, umefanya machukizo, na shetani hapo hapo anakuwa na uhalali na wewe, ataliandika jina lako katika kitabu cha hukumu, ili ile siku ya hukumu akachomwe moto pamoja na kwa kuwa ulikosa maarifa ukawa mjinga, na katikati ya ujinga wako ukaangamia. Kwa hiyo utaona ishara mbalimbali za salamu, namna ya kushangilia, namna ya uvaaji. Wachezaji wengine wanakuwa maarufu hata nje ya mpira, kwa anaweza akaja duniani akaanzisha staili labda ya yeyote ile, kama tunavyozungumza pia sehemu ya 5. Lakini hapa tunazungumza kwamba shetani anawapa maagano wakafanye, waanzishe ishara mbalimbali. Sasa salamu au ushangiliaji, zile alama, ukiona mtu anafumba jicho moja, mwingine anafanya alama fulani, na mnaona hata wanaweka sheria sasa, kwa sababu kila alama ina maana. Maana ukifanya alama fulani, ina mwingine katika kombe la dunia mwaka 2000 na kama sio 2006 nakumbuka, kama sio David Beckham alimpiga mtu kwa sababu tu ya ishara. Alikubali hata kukosa zawadi kwa sababu baada ya kuhojiwa alisema yule mtu alifanya ishara ya kumtukania mama yake. Kwa hiyo hakuna alama au ishara au sauti isiyo na maana duniani. Kwa hizi alama zote wanavuviwa na mapepo, wanafanya alama za matusi na watu wengi wanaiga. Matokeo yake hao yule aliyeanzisha tena heri yeye ana faida, kwa sababu anafaidi mali ya ubatili hapa duniani sasa hivi, ataenda kuteseka kuzimu. Lakini huyu mwingine anayeiga anakuwa hajafaidi hata hapa duniani, lakini vile vile anaenda kuchomwa moto milele. Jambo la tatu, kuanzisha mpira wa wanawake. Kumbuka niliwahi kuwa mwalimu wa michezo shule fulani. Baadaye tukaitwa seminar, tukaambiwa sasa tunatakiwa kuanzisha mpira wa wanawake, lakini kwenye training tulikuwa tunaambiwa tunaanza kwa train wasichana na wavulana wacheze pamoja. Roho Mtakatifu akaniambia huu ni mchezo wa mchafu kutoka kuzimu, na akanifunulia kidogo kwamba na kweli nikaja nikalithibitisha baadaye. Muulize mwanaume yoyote akiwa uwanjani anacheza mpira, wakiwa wanaume watupu pale, kweli anacheza mpira, utaona anatokwa na jasho, anatumia nguvu zake, ufundi wake wote. Lakini ikajulikana tu wako wanawake katikati ya uwanja wa wanaume, wanaume huwa hawachezi mpira, wanafanya maigizo tu. Yaani ni kama vile yuko na mtoto, baba yuko na mtoto wake, anachokifanya hafanyi akiwa serious kama mtoto mdogo. Ndivyo ilivyo akili ya mwanaume, akishajua uwanjani yuko mwanamke hawezi akacheza mpira kama vile anavyocheza akiwa na mwanaume mwenzake. Kwa hiyo kusudi limeletwa la kuzimu, lengo ilikuwa kuvunja mpaka, kuongeza mazoea kati ya wasichana na wavulana. Unajua huku mashuleni ndio mabinti wanapatikana kwa wingi, vijana wa kiume wako kwa wingi, na ndio umri wao ule wa kutengeneza Kusudi lingine la kuzimu inaita boyfriend na girlfriend. Sasa kuna wasichana wengine wako very cool, yani sio waongeaji, hata kiasi kwamba hata wale wavulana wanaogopa jinsi ya kuanza. Lakini sasa hao ukiwaleta kwenye mpira, lazima kwenye mpira wataitana, fulani Glory su nani nani. Sasa vile kuitana na nini na huyu naye ni pasi fulani, ule muingiliano utapelekea urahisi sana wa hawa wawili hata kukutana nje ya uwanja. Ndio kusudi la kuzimu. Lakini nikamuuliza mvulana mmoja, hivi nini kitatokea endapo mtagombania mpira wa juu na msichana, halafu katika kuanguka ujikute umeanguka juu ya mwili wa msichana? Anasema kwa kweli nitachelewa kuamka. Na ni kweli. Lakini akiamka kwa mwanaume mwenzake dakika mbili tu ataamka. Maana anaweza kaanguka kwenye mwanaume mwenzake ni mifupa tu, haoni hata nani. Lakini akiamka kwa dada yake anaona ameanguka kwenye sofa, anaweza akajigaragaza akachelewa hata kuinuka. Lakini hivyo vyote vinaenda kuondoa mpaka wa kimaadili, mpaka wa kimazoea kati wasichana na wavulana, na kuwatengenezea urahisi wa hawa wawili kukutana hasa hasa kwa zinaa ka nje ya uwanja. Kwa hiyo hivyo vitu shetani amevileta kwa akili sana. Ndio maana Mtume Paulo anamwambia, je, hata maumbile yenyewe hayawaoneshi kwamba hiki kitu hakimfai huyu, hiki kitu hakimfai huyu? Tumeishiwa michezo. Kwa hiyo vingi shetani amevileta, lengo aondoe mpaka, atengeneze mazoea kirahisi ili wanawake na wanaume waweze kusogeleana kwa urahisi, na mwisho wa siku wawe wamemkufuru Mungu na wakachomwe moto milele. Lakini pia jambo la pili, mbinu ya pili kupitia mpira wa wanawake, hapo kuzimu imekuja sasa kuhalalisha matumizi ya suruali. Kuhalalisha matumizi ya suruali, track pamoja na mavazi mengine ya utupu. Hapo sasa mwanamke anaona kabisa kwamba siwezi nikavaa sketi, hapa ninatakiwa nipambane. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo. Na nikirudia tena, hata katika somo lililotangulia tulizungumza kidogo, nafikiri ni vyombo vya michezo kama sio TBC, labda ni Radio 1, kama au radio za mikoani. Ilisikika station moja wakisema kwamba kulikuwa na timu moja ya mpira wa mguu ya wasichana. Vile wasichana walivyo wanavaa mavazi ya wanaume, wakaanza kuadapt tabia na miondoko ya kiume mpaka ikawalazimu wasimamizi wawapelekee wana saikolojia waanze kuwa cancel, kuwarudisha katika nafasi yao, wajitambue kwamba wao hata wanacheza mpira wa kiume, wanacheza mpira wa mguu, lakini bado wao wajitambue kwamba ni wanawake. Na ni kweli, angalia mwanamke akishavaa suruali anajiona tofauti. Ndio maana Isaya 3:16 anasema wanatembea kwa mwendo wa madaha, kwa mwendo wa jeuri. Yani akishavaa kwa mfano viatu virefu, muulize mwanamke yote akivaa viatu virefu vile vya kuzimu anajisikiaje? Atakwambia kwa kweli najisikia, najiona ndio kama niko peke yangu. Kama ilivyo neno katika Isaya 3:16, ni wenye jeuri, wenye majivuno, wanatembea wenye shingo za madaha, na kwa hiyo najiinua hata katika namna ya kutembea. Kwa hiyo akishavaa hizo nguo mwanamke, hata kama anatoka sehemu moja anaenda michezoni, anajiona mwanaume mwanaume. Sasa ile kujiona mwanaume mwanaume mbele za Mungu ni matusi, ni machukizo, maanake unakataa uumbaji wa Mungu. Mungu anafurahia kuona unafurahia uumbaji wake. Kwa hilo nalo limeletwa kuzimu na watu wengi sana. Pita we angalia wanawake wote wanaocheza mpira wa kiume, angalia miondoko yao na tabia zao, hata kama hawajui wao, lakini wataenda kujua siku ya hukumu ya kwamba nalikuumba katika namna hii na niliweka mipaka namna hii, dunia ilikudanganya nawe ukadanganyika. Ingia sasa katika gereza la watu waliokubali kudanganyika. Kwa hiyo unayo nafasi, michezo tunayo mingi sana ambayo inaendana na jinsi zetu kadiri Mungu alivyotuumbia maumbile yetu, lakini tusije tukabadilisha A iwe B na B iwe A, bado tukajiona tuko sawa machoni pa Mungu. Kwa hiyo kuzimu imefanikisha sana, sio kidogo, kwa kiwango kikubwa. Sasa hivi wanawake anaweza kavaa uchi kabisa, amevaa tu kichupi tu, amevaa tu kibikini, kwa sababu ni michezo, wanasema eti ni michezo. La hasha, Mungu hakai pembeni. Hakuna muda Mungu anasinzia anakaa pembeni, hapana. Muda wote yuko kurekodi kinachoendelea kwenye maisha yako. Na ndio maana amezungumza hata kwenye Waefeso, anasema maneno ya upuuzi, yani utani, maigizo. Ndio maana hata wanatahadharisha Wakristo, movie, tamthilia zimekuja kwa ajili ya kuua Wakristo na kuwapeleka jehanamu. Kwa hiyo hapa mavazi ya utupu yamekuja kuchukua kushika usukani sasa na kuonekana ni kitu halali Kabisa. Lionekane kitu halali kwa watu tunaona, sinaenda michezoni bwana, anavaa pants au kikaptula, anatembea mtaani, anaenda kucheza. Lakini kanuni ya Mungu, Mungu hajasema wakati utakapokuwa umetulia ndio vaa kistaarabu. Hapana, usiku na mchana. Ndio maana Yesu anasema kesheni, yani maisha yako yote hakikisha uko katika hali ya kujisitiri muda na saa yoyote. Usije ukafikiri kwa sababu ya michezo utajitetea siku ya mwisho. Hapana, Mungu hana michezo. Mbinguni hamna viwanja, hamna michezo. Mbinguni ni kusifu na kuabudu, hakuna michezo ya kuonesha mwili wako kule. Jambo la nne ni kwamba tulizungumza kidogo sehemu ya kwanza, tukasema kwa kutumia mpira shetani amefanikisha kuwa mungu wa dunia hii. Amefanikisha kukaa mioyoni mwa wanadamu karibia 98%. Leo hii mwanadamu, mpira na kingine chochote, iwe ni ibada, iwe ni matukio ya kijamii, atakwambia hata kazini watu wanaharibu kazi, mahospitalini watu wanashindwa kuwahudumia wagonjwa kwa wakati, wengine wanaharibika. Jicho moja anamdress mgonjwa, lakini jicho moja anaangalia mpira. Maana yake ni nini? Maana yake mpira umekaa kwenye mioyo ya wanadamu kuliko chochote. Sasa tulisema katika sehemu ya pili ya somo letu ni kwamba kwa kuzimu wamefanikisha kuweka mpira nafasi ya kwanza katika moyo wa mwanadamu, basi mpira ndio umekuwa mungu wa dunia. Kwa hiyo watu wako busy na mpira leo hii. Watu wako busy. Anaweza akakosa muda wa ibada, lakini sio muda wa mpira. Anaweza akakosa pesa kwa ajili ya kutenda tendo jema, lakini sio pesa kwa ajili ya kwenda kusafiri kwenda kushuhudia mpira na mambo mengine kadha wa kadha. Ndivyo hivyo ambavyo tunafanya. Ikiwa maishani mwako mpira umechukua nafasi ya kwanza moyoni mwako, unapenda mpira kiasi kwamba umekaa moyoni mwako, hautaingia mbinguni. Nisikudanganye, kwa sababu kwenye mpira kuna vitu vingi, sio wa Mungu. Kama tulivyosema katika masomo yaliyotangulia, ukiona mpira umekukaa, umekutawala, basi ujue kiroho umekwisha kufa. Na hasa sasa wale wanaojidanganya ni Wakristo, wengine wanajidanganya wameokoka, lakini siku kukiwa na mechi, zile timu zinazosifika nchini kwake au timu anayoipenda haendi ibadani kwa sababu ya mechi, basi mpira umekuwa mungu wako na hakika hautakwenda mbinguni. Yesu alizungumza, alimwambia hapa Malkia wa Kushi alitoka mbali kusikiliza hekima ya Suleiman, lakini hapa yuko aliye zaidi ya Suleiman, alafu watu hawana mpango naye. Kwa hiyo anahukumu, atatuhukumu hata kwa kufananisha. Kiwa uliweza kwenda mpilani lakini ulifeli kwenda ibadani, wewe hautaingia kwenye ule mji mtakatifu wa mbinguni. Maana amesema amelaaniwa mtu yule afanye kazi ya Mungu kwa mkono wa ulegevu. Lakini jambo jingine ambalo liko nyuma ya pazia, ambalo ukiniambia ushahidi uko wapi, labda nitakuleta kwenye maandiko machache, lakini wale wanaocheza aliye anasema siri za mtungi azijuae ni kata. Ndivyo hivyo ilivyo. Jambo la tatu ambalo hili litaondoka na wengi ni hivi: wachezaji wengi hutumiwa na adui. Adui wameweka mikataba na kuzimu kwamba kuzimu iwanufaishe, iwapaishe, iwape umaarufu, iwape kibali, wacheze, wafanikiwe. Lakini kuzimu nayo haikuacha tupu, ikawapa masharti ambayo ni utoaji wa kafara, lakini pamoja na ishara mbalimbali au kufanya mambo fulani fulani ambayo yanaipendeza kuzimu. Hata kama unasikia katika matukio ya kawaida babu au baba amembaka mtoto wake, wakati mwingine ni kazi za kuzimu. Wengi utakuta ukibahatika kukutana nao, anakuambia alienda kwa wakala wa shetani, yani mganga wa kienyeji, anatafuta utajiri, kisha akamwambia fanya 1 2 3. Kwa hiyo pale alikuwa katika utekelezaji. Nenda sio kachukua kiungo cha mtu mwenye sifa fulani. Zote hizi ni kazi shetani anamfanyisha mtu ili awe amekufuru au kafanya uzinzi na mama yako au kafanya mambo na ndugu wa karibu. Yote haya shetani anajua yamekatazwa kwenye Biblia, au kafanya ushoga, kafanya hiki, yote anajua yamekatazwa katika neno la Mungu. Kwa hiyo anampa mwanadamu mali ya ubatili, alafu anamshawishi akafanye kwanza hayo mambo. Anajua atakapokwisha kufanya tu, huyo mtu hata kama akiwa tajiri hapa duniani, tayari nafsi yake ni mali yake. Ndio maana unaona watu dunia nzima wanakimbizana. Kwa hiyo hali kadhalika na wachezaji. Ndio maana utaona wachezaji wakitoka kule, mwingine anatoka anaenda kunyoa, labda anaacha hapa katikati nywele. Leo hii vijana wengi wanaiga. Mwingine anaenda kusuka rasta, mwingine anaenda kuweka piko, mwingine anatoboa masikio, mwingine anavaa hereni, sio ana.
Yale mambo yote ni kuzimu wanampa kama masharti. Wengine mmeona hata wasanii wa namna nyingine pia. Sione mwanamume ametoboa masikio, mwanamume amevaa hereni, kafiri ni mtindo, ametoboa pua. Hapana, hata mwanamke mwenye haruhusiwi kusuka nywele. Kwa ukiona hiyo ni mitindo, ni kuzimu imewapa masharti kwamba ukitaka nikufanikiwe, ukitaka ufanikiwe nikubariki, kama Yesu alivyoambiwa, ukitaka nikupe hii mali zote ziwe za kwako, piga magoti unisujudie. Kwa hao umepewa masharti. Nenda duniani kaanzishe, wewe una washabiki mabilioni nyuma yako, nenda kaanzishe suruali unaita crazy jeans, nenda kaanzishe suruali hizi za kutobolewa magoti, sio za kufanya nini. Kwa wanaenda wanaanzisha vitu ambavyo ni makufuru, halafu wajinga mabilioni wanaiga. Kwa hiyo kwa kule kuiga, mimi namuiga sio mchezaji fulani wa Ulaya, namuiga sio mchezaji fulani wa Tanzania, anaweka na stika zake, anaweka na vitu vyake, hajui ana maagano gani, anavaa na jezi zake, mwisho wa siku anamkufuru Mungu. Kwa anapokufa haingii mbinguni, anaenda jehanamu. Nimesema hapo, ukitaka kuthibitisha kwamba watu wengi wanapata nguvu zao kwa Ibilisi, utasoma kitabu cha Isaya sura ya 28 ule mstari wa 15, lakini pia utasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 18 kuanzia mstari wa 11 hata ule mstari wa 23. Huku anasema tumepatana na kuzimu, tumefanya pigo litakalopita halitatufikia sisi, maana tumefanya maneno ya uongo kuwa kimbilio letu. Kwa watu wengi sana, usione wanang'aa hapa duniani, wengi sana. Kanuni ya kushaini duniani aidha uwe kwa Mungu 100% au uwe kwa shetani 100%. Sasa wanadamu wengi kwa Mungu wanashindwa kwa sababu Mungu ana kanuni nyingi. Mungu hataki michanganyo. Sasa mtu anataka sawa, amefanya michezo, ana pesa. Sasa zile pesa zinaongea, namtaka awe mlevi, zinamtaka awe anafanya starehe. Sasa zile starehe ni kinyume na Mungu. Kwa hiyo hawezi kufanikiwa kwa nguvu ya Mungu, kama vile ilivyo neno katika Zaburi ya 84 ule mstari wa 3 na 4, heri mtu yule ambaye nguvu zake zatoka kwako. Kwa hiyo wengi leo hii nguvu zao hazitoki kwa Mungu tena, kama nilivyosema katika masomo yaliyotangulia. Ndio maana ukiona wakifunga goli wanasalimu ule ufalme uliowapa kipawa. Kipawa. Kanuni, shetani hawezi kuumba chochote, ila anavuvia tu kile ambacho kidogo ambacho Mungu amekupa kionekane ni kipendo, hata kama unakifanya katika kiwango kile kile wengine wanafanya, lakini wewe uonekane unapendwa zaidi na watu na mashabiki wengi, ndio uonekane ni maarufu. Lakini mara nyingi uko sawa tu na wengine. Angalia hata wasanii, sio kwamba anaimba nyimbo za tofauti sana, hapana, ni matusi tu, lakini kwa kuwa zimevuviwa na kuzimu, watu wanakanyagana kugombania CD yake. Ndivyo hivyo anavyofanya hata kwa habari ya mpira. Lakini Biblia inasema heri yake mtu yule ambaye nguvu zake zatoka kwa Bwana. Lakini kama umeenda su kwa mganga wa kienyeji, amekufanyia madikodiko, amekuchanja, amekufanyia hivi, umeenda kwa hizi falme za giza, vyama vya kishetani, wamekumodify kazi kwa kutumia mapepo na nini, unafanya kazi kwa nje ya uwezo wa mwanadamu wa kawaida, faidi katika dunia hii, lakini moto wa jehanamu unakusubiri milele. Kwa hiyo utasoma hivyo vitabu viwili. Kile kitabu cha Ufunuo kinaonyesha nabii wa uongo. Watu wengi sana walifanikiwa kwa kufunga maagano na nabii wa uongo. Ukitaka kufaidi vizuri, anzia kusoma mstari ule Ufunuo 17 pale anasema anaitwa kahaba mkuu. 18 ndio anazungumza sasa mstari wa 4 anasema ondokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki pamoja naye, maana msije mkaadhibiwa pamoja naye. Sasa baada ya hapo akiadhibiwa yule alipoanguka, waliofanya biashara kwa nguvu zake hawakuweza tena kuuza. Kwa wakawa wanaomboleza, wanamuombolezea kwa sababu tayari hakuna mtu anaweza tena kununua biashara zao, kwa sababu walifanya biashara kwa nguvu za mfalme wa kuzimu, kwa nguvu za shetani aliyeshirikiana na nabii wa uongo. Ndivyo ilivyo katika mambo mengi katika dunia hii. Matajiri wako wengi, lakini wanajua kila mmoja ni siri yake. Anajua yeye utajiri wake ameupata kwa nguvu halali au anaupata kutoka katika ulimwengu wa giza. Kwa hiyo kuzimu wanatumia mbinu ya mpira, uvaaji, unyoaji, vile wachezaji wananyoa watu wanaiga, vile wachezaji wanaweka piko watu wanaiga, mitindo ya uvaaji wa suruali watu wanaiga, vitu vingi, karibia kila wanachokifanya wanadamu wa kawaida, hasa hasa wa Afrika. Waafrika tumekuwa kidogo kama makasuku. Yaani leo hii akitokea mchezaji akifunga tu goli kwa mkogo, basi utakuta mtu amefuta gari yake, amefuta picha, maneno aliyokuwa anahubiri Injili, amemchora yule mchezaji. Na wakati wanaweka hata stika za nyoka, stika za yule mchezaji, ameweka ishara za matusi, wanaweka kwenye vyombo vya usafiri. Ndio hivyo ambavyo kuzimu Imetumia mbinu mbalimbali, zinaonekana ndogo sana, zinaonekana za kawaida sana, lakini hizo ndio mbinu ambazo kuzimu zinawanajisi wanadamu. Kumbuka neno linasema katika ule mji mtakatifu wa mbinguni hakuna aliye najisi atakayeingia. Ikiwa wewe umeenda kwa mganga wa kienyeji ukachanjwa chale, ukapewa madawa ya kienyeji ili uwe na nguvu, au ukashinde mechi, au ulibeba dawa za mazindiko kwa ajili ya timu ipate kushinda, usifanye ishara za kishirikina wakati wa mechi, hayo yote ni makufuru. Ikiwa umekufa hujatubu na kuacha, hautaingia mbinguni. Kwa hiyo leo hii hata kushangilia mpira nazidi kuwatahadharisha Wakristo wale wapenzi wa mpira. Mpira umenajisika, kitumbua kimeingiwa mchanga, hakifai tena. Kwa hiyo kaa mbali. Hata movie, unaona movie, wale wanaoigiza kwenye movie wanafanya alama zile za kuzimu, lakini pia hata matangazo ya kuzimu, kwa hiyo wanawaonesha. Lakini pia baadhi ya movie utaona pembeni wamechora joka, kichwa cha joka kuu, hata kama ni kwa siri wanakutahadharisha, hii ni udhamini wa nani, nyuma ya pazia yuko nani. Kwa hiyo sherekea movie, furahia movie. Ndio maana unaona watu wanafanya mapenzi huko, watu wanafanya tabia mbaya kwenye movie. Kwa nini? Kwa sababu kuzimu ndio ambayo inashawishi. Na waulize hao baada, naona kulikuwa na msanii mmoja mitandaoni wa hivi karibuni wamesema sana, anawaonya sana watu wenye vipaji, kabla hujajiunga na nani fulani jihoji, ni heri ukalime shamba. Kwa nini? Kwa sababu mambo yanayofanyika huko ndani. Nafikiri hata dada yetu mmoja Mdee Vanessa Mdee, nafikiri wakati anaacha kucheza muziki na nini, alizungumza vitu kama hivyo kwamba kuna mambo ya ajabu kwa ndani. Lakini pia hata Marekani ukitoa kina Chris Brown analalamika, anasema devil we are tired of your torturing, tumechoshwa na mateso yako. Usione msanii amevaa machaini shingoni, sio fashion, la hasha. Yule ni shetani amewafanya kuwa watumwa wake. Kwa kama vile watumwa au mbwa wetu tunavyowafunga kwa minyororo, ndivyo hivyo watumwa wanavyofungwa kwa minyororo. Kwa hiyo usifikiri ni fashion kijana ukaiga, hapana. Ni masharti kuzimu amewapa watu wake ili wapate kutambulikana kwa alama. Ndivyo hivyo jinsi ilivyo, wanatumikia ule utajiri wa bandia ambao shetani amewadanganya kwao, na wanatamani kutoka lakini hawawezi. Wanatamani maisha yako, na wewe uliye nje ya mfumo unatamani uingie ndani kwa sababu haujui kinachofanyika ndani. Kwa hiyo ninakusihi sana wewe ambaye unapenda sana, ni mshabiki wa mpira, ni mtu ambaye unasema wewe ni mpira dam dam, timu yote kokote nako kwenda, wewe ndio msindikizaji, fanya sana hayo mambo. Lakini nikutangazie kwamba sasa hivi aliye kwenye usukani wa mpira ni Ibilisi mwenyewe. Chochote unachoona kinafanyika, kinafanyika kwa uweza wake. Mungu amekaa pembeni. Shetani, mwanadamu anapomkaribisha shetani katika kuongoza maisha yake, Mungu huwa anamwacha. Kwa hiyo huna cha kufurahi mwanadamu, hasa Mkristo unayetaka kwenda mbinguni, hauna tena ulichobakiza kwenye mpira, hakuna. Kwa sababu kama mtu anafunga kwa nguvu za kuzimu, wewe ukashangilia na yeye unamuona anatoa ishara za kumsifia Lucifer, na wewe unaungana naye unashangilia, maana yake unampongeza Lucifer aliyemvuvia ule uwezo wa kishirikina kuweza kushinda goli. Kwa wakati huo huo elewa kwamba unamkwaza, unamchukiza Mungu. Sasa anasema watendao machukizo, ukisoma Ufunuo 21 mstari wa 8, Ufunuo 21 mstari ule wa 27, anasema katika ule mji mtakatifu wa mbinguni hakuna kinyonge wala watendao machukizo watakaoingia. Na Ufunuo 21 mstari wa 8, waoga, wachawi, waabudu sanamu. Ndio maana tukasema shetani anakusudia kukamata 98%, kwa sababu asipokukamata kwenye mpira atakukamata kwenye kamari. Asipokukamata kwenye kamari atakukamata kwenye dini yako, atakuletea sanamu. Yeye amezipa majina mazuri, si Mama Maria, si Yesu, na mengine mengi, ili wajinga wadanganyike, wapige goti mbele ya sanamu ili wakachomwe moto. Kwa hiyo kwa mitego hiyo yote shetani anahakikisha kwamba anaiteka 98%, lakini kusudi lake yeye ni kuiteka dunia nzima. Lakini haitawezekana kwa sababu Yesu anajibakizia masalia wake hata kama ni wawili katikati ya mji, na kwa ajili ya hao mji unabaki salama. Nikukaribishe sana katika mwendelezo wa masomo yetu mazuri. Majina yangu naitwa Mwalimu Chris Deogratias. Nikukaribishe sana na nikusihi popote mahali ulipo, ikiwa una ushuhuda ambao unajenga na unaweza ukabadilisha maisha na ukaongeza motisha katika safari ya maisha ya wokovu kwa Wakristo, basi tuwasiliane kupitia comments. Tutawasiliana tujue namna ya kufika.
Basi kupitia chaneli yetu kama nilivyosema ni Injili na Ushuhuda, sehemu ya kwanza ya Injili. Tukishaleta ujumbe, basi tulete ujumbe sasa kwa njia ya ushuhudiaji pia. Shuhuda zinajenga, shuhuda zinabariki, na nikusihi sana kwa kuwa ni mmoja kati ya marafiki wa mtumishi wa Mungu Nabii Aston Adam Mbaya, ambaye Bwana alimuonesha ushuhuda wa vyumba 351 vya kuzimu. Basi nikusihi sana, kama haujausikiliza huo ushuhuda, kaa usikilize. Hata kama una pati nyingi, lakini isikilize, una vitu vingi vipya vya kujifunza. Shalom, shalom. Ni Mwalimu Chris Deogratias. Usisahau kusubscribe na kulike.